Barabara, tunazidi kutazama jukwaa la KTN. Karibu sana. Tunazungumzia masuala yanayofungamana na siku ya mazingira, tukilenga kwamba tunaweza kuhifadhi na kurudisha misitu yetu ambayo ilikuwa imeweza kuharibiwa, vile vile kuweza kukabiliana na swala la ukame na vile vile kumaliza maeneo ya ukame na vile vile kuhakikisha kwamba athari za kiangazi zinaweza kupunguzwa, ikiwa hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu ya mazingira. Lakini kadri mazingira yanapoendelea kupambaniwa kuhakikisha kwamba yanarudi katika hali yake na kuweza kurudisha hali iwe safi, sasa hivi wanaharakati wa masuala ya mazingira na mabadiliko tabia nchi wanakutana kule Bonn, Ujerumani, katika SB60 kuweza kujadili mikakati na ile ajenda ambayo itaweza kuzungumzwa katika kongamano la mataifa la mazingira ama la mabadiliko tabia nchi litakalofanyika Azerbaijan kule mjini Baku mwezi Novemba. Lakini ajenda hii inapowekwa, mashirika ya Kiafrika yamekuwa yakilalamikia hasa kuhusiana na ile Santiago Network ambayo imewekwa kule Geneva, wakitaka ije hapa Afrika. Swala hili unalizungumziaje? Swala hili ni maanake ni ile hazina ya hasara na madhara ya loss and damage. Unadhani ni sawa wa Afrika kulalamika ama wewe ni mmoja wale mnalalamika?
Kwanza kitu ya kwanza acha niseme kwamba lile decision ama lile decision ambayo limeweza kufanywa awali kwamba ofisi ya ile loss and damage office ambayo ilikuwa inafaa kuwa hapa Nairobi, Kenya, kupelekwa kule Geneva mahali ambayo palipelekwa, ilikuwa ni jambo ambayo sio sawa. Kwanza kwa kuangazia mambo ambayo loss and damage kwa ukubwa sana yanaangazia zile nchi za Kiafrika ambazo zina face critical impact of climate change. Na niliona kwamba tuliweza kuzungumza, tukaweka sauti zetu kwenye media kuhakikisha kwamba kama kuna uwezekano kenye tunaweza fanya kuhakikisha kwamba lilo decision inaweza rudishwa Nairobi, Kenya kuhusiana na ile ofisi ambayo imepelekwa, lakini hatungeweza ku meet ile requirements ambayo wao wanataka, but ikabidi imeenda kule Geneva. Lakini kuhakikisha kwamba kwa kiwango kikubwa sana Afrika ingawaje tuna
Kwa nini ije Afrika kaka?
sababu ukiangalia kama ukifuatilia zile delegations ambazo tumekuwa nayo kule COP28 kule Dubai, ukiangalia haswa loss and damage funds ambayo Afrika kwa kiwango kikubwa wanaangalia kwa kubwa waweze kuhakikisha kwamba ile pesa ikitumwa iweze kusaidia yale jamii ambayo wameweza kuathirika katika mambo na climate change. Kiangazi tumeona mambo na food insecurity pia imekuwa challenged. Ingekuwa juhudi mzuri sana ama ingekuwa wazo nzuri sana kama lile ofisi lingewekwa hapa Nairobi. Moja ni kwa sababu hii ofisi ya environment dunia mzima UNEP iko hapa Kenya, na hii inaweza saidia sana nchi za Kiafrika kuhakikisha kwamba wameweza kuyatimiza yale malengo ambayo wako nayo concerning mambo ya loss and damage. Lakini hata hivyo manake waliweza kupeleka Geneva, tunaweza kusema kwamba kwa ukubwa sana Afrika katika hii Bonn Conference, najua kwamba saa hizi inaendelea kule Germany, tunaangazia kwamba tunafuatilia ile maongeo ambayo tuliweza kuongea wakati wa COP 28 kule Dubai, kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo Afrika ako nayo towards ile achievement ya loss and damage ambayo wanataka wameweza kuyatimiza.
Ukizungumzia hiyo bado unazungumzia masuala pia ya ufadhili wa mazingira, climate financing. Na je, hii pia ni jambo ambalo mashirika yamekuwa yakivutana sana. Si mashirika tu, tumemsikia hata waziri wa mazingira humu nchini Kenya akisema kwamba lazima itekelezwe. Lakini bado nchi zilizoendelea zinaonekana kwamba zimekunja mikono.
Yeah, kweli kabisa. Haswa kwa hakika limekuwa jambo ambayo jumuiya la Afrika katika African Union imekuwa ikifight for the longest time kuhakikisha kwamba ile malengo ambayo wako nayo imeweza kuwatimia ama imeweza kutimizwa. Ukiangalia kwa ukubwa, Afrika kwa mfano iko tu responsible kwa up to 4% emissions, eh? Na ukiangalia zile nchi ambazo zimeweza kuwa zimedevelop, tunasema kwamba developed countries. Ukiangalia kiwango ile ambayo wanaweza kuemit ile tunasema emissions ni kwa kiwango kikubwa sana compare kwa Afrika. Sasa Baadhi ya zile funds ambazo tumeweza kuchampion kama Afrika, kuna adaptation mitigation, kuna hiyo GCF, lakini haswa sana Afrika wanaweka malengo yao katika loss and damage. Manake wanasema kwamba baadhi ya communities ambazo ziko Afrika, zile vitu ambao wanalenga zaidi ni kwamba hii pesa ndio itaweza kuwasaidia kuweza kuangazia yale challenges ambayo pia wanaweza kupitia.
Na Waziri Mwendaviro, sasa hivi Afrika tumemuona kule Rais William Ruto kule South Korea akizungumzia muhimu wa kuweza kuangazia rasilimali ghafi za Afrika ambazo zinaenda kusaidia hususan katika kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini unadhani kwamba tunao uwezo? Manake tumekuwa tukiitisha ile transfer of technology. Je, mataifa yaliyoendelea yameanza na yako radhi kutupatia teknolojia kukabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi?
Asante Yeri, na hayo ndo masuala ambayo yamepitishwa kwa hizi agreements ambazo tuko nazo. Kuna ile tunasema common but differentiated responsibilities. Na kwamba majimbo ambayo au mataifa ambayo yameendelea yanahitaji kutransfer hiyo teknolojia ambayo iko kwa hizi taifa ambazo sasa zinaendelea ili waweze kuwasaidia kukumbana na hizi changamoto za climate change. Na kwa kweli tusipofanya hivyo, tuache Afrika wapitie ile ile njia au hizi nchi ambazo zinaendelea sasa zipitie ile ile njia ambayo hizi nchi zilizoendelea zimepitia. Tupitie development kama ile, tuanze kufanya development kupitia mambo kama steam engines, kutumia vitu kama coal, basi ulimwengu utakuwa umefikia mwisho. Kitu cha kusaidia ni kwamba hizi nchi ambazo zinaendelea kama Afrika zina haki ya kuendelea na kufikia viwango ambavyo hizi nchi ambazo zimeendelea na ambazo zime contribute au zinaongeza yani hizo greenhouse emissions nyingi. Ni zisaidie hizi nchi ambazo zinaendelea, zina haki za kuendelea kufanya maendeleo ili zifikie viwango za kuitwa developed countries pia, lakini kwa kupitia teknolojia safi na teknolojia ambayo haitadhuru tena mazingira. Kwa hivyo majukumu yako, na hilo ni swala ambalo halihitaji kufanyiwa changanuzi zaidi. Kwa hii mijadala inaendelea kwa COP, ni hizi nchi ambazo zimeendelea zifanye hiyo transfer of technology, na ni mambo ambayo yalikubaliwa kwa hizi agreements ambazo zimefanya kwa hizo conventions.
Swala hilo la teknolojia unalizungumziaje kaka?
Swala la teknolojia, tunasema kwamba teknolojia sio mbaya, lakini pia vile vile teknolojia pia iko na madhara yake. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano sasa hivi, ukiangalia Kenya hiyo katika asilimia 90 katika ile wanasema renewables, ambayo ni moja step kubwa Afrika mzima katika lile juhudi ambayo Kenya limeweza kutake. Tunasema kwamba lakini kuna ile gesi, oil, gas and coal, ambayo ndio the biggest impact ambayo tuna face kama activists kwa climate change. Hiyo ndio madhara kubwa ambayo tunajaribu kueradicate ama kuondoa ama kuleta teknolojia ambayo itaweza kutake nafasi ambayo itaweza ku replace hizo oil, gas and coal. Na naweza sema kwamba baadhi, ingawaje kumekuwa na upungufu kweli kwa kiwango kidogo, kuna ile baadhi ya nchi ambazo bado zinaendelea kufanya kumine hizo minerals ambazo zina affect hali ya anga. Na kwa hivyo nikiangalia teknolojia ndio ni jambo la muhimu. Kenya kwa mfano tuko katika tunatumia kwa mfano energy yetu kwa mfano inatoka wapi? Hiyo ndio mazungumzo ambayo tunafaa kujiuliza. Kama Kenya tunatumia solar kwa mfano. Solar ni tunasema kwamba ni eco friendly kwa mfano, hakuna emissions yoyote, hakuna engine ile ambayo ina burn kuhakikisha kwamba kuna ile emissions ambayo inafanya kuharibu hali yetu ya anga. Jambo lingine ni kama kwa mfano kama wind energy. Kwa kiwango kikubwa Kenya, kwa mfano ukiangalia Turkana kule tuna farm kubwa, baadhi ya zingine kama Ngong Hills pia tuko na farm. Sasa hizo ndio tunasema positive impact ambazo teknolojia inaleta katika hali yetu ya environment.
Unadhani tumezikumbatia vilivyo?
Nasema Kenya, yes, tuko katika kipaumbele kama nchi yetu ya Kenya, tuko katika kipaumbele asilimia kubwa actually haswa Afrika. Ingawaje bado hatujafika, na challenge kubwa tuko nayo ni kwamba Tunataka ile pesa ndio tuweze kuhakikisha kwamba hii mambo imeweza imekuwa timilifu.
Naam. Waziri Mwandawiro, tukizungumzia kawi safi inahitaji utengaji wa fedha. Hii inamaanisha nini katika bajeti yenu tuseme ya mwaka huu 2024 2025? Inahitaji muweke fedha ngapi katika kuhakikisha kwamba mnahifadhi mazingira na iwe mazingira ya mkazi wa Taita Taveta yawe salama?
Asante Yeri, na kama nilivyotangulia kusema kuna hiyo tulisema ni FOLAREP ambayo tuliona ni kama takriban bilioni 17 kutekeleza hiyo kazi ya kufanya restoration ya kaunti hii ya Taita Taveta. Kuna ile Climate Change Action Plan ambayo tulitengeneza ya 2022 hadi 2027. Yenyewe inahitaji kama bilioni 24 ili kukubaliana na hili jinamizi la mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kama county kuna ile sasa tunasema conflicting needs. Kuna barabara lazima zitengenezwe, kuna wagonjwa lazima atibiwe hospitalini, kuna watu wako kazi, mishahara ilipwe, kuna watoto wanaenda shule wanahitaji walimu na wanahitaji chakula na wanahitaji pia mambo kadha wa kadha kwa kaunti. Kwa hivyo ile sheria tulipitisha ya climate change tulisema angalau 2% ya pesa ya maendeleo inahitaji kutumika kwa mambo ya climate change, ambayo ukiangalia development budget yetu ikiwa kama takriban milioni kama 800 hivi, 2% inakuja pesa hafifu sana, karibu milioni 16 au kiwango kama hicho. Kwa hivyo mwaka huu lakini tumejaribu kutetea bajeti ili tutenge kama kaunti milioni 50 kwa mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, na tukiendelea kuzingatia kwamba sisi tukijikakamua na kutenga kiwango kama hicho cha hela kwa hii bajeti ambayo tunaitengeneza sahihi, pia wawekezaji na partners wengine wataona kwamba kaunti imejikakamua na kweli imekubalia kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni jambo la dharura, na tutapata ile tunasema counter funds za kutusaidia bali kukabiliana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi.
Waziri, kaunti yako ni moja ya kaunti ambazo zinafaidika pakubwa na hela za hewa kaa, na sijui ni kipi ambacho wameshawishika vipi mpaka wakazi wa Taita Taveta wamekumbatia miradi hii ya hewa kaa?
Yeah.
Maanake najua upo mradi mmoja mkubwa katika kaunti yako.
Ni kweli mradi wa kwanza wa REDD Plus, ile tunaita Reducing Emissions from Deforestation and Degradation, umefanyika hapa hivi Kasigau Corridor na kampuni ya Wildlife Works, na ni mradi wa kwanza Afrika mzima kufanyika. Na hujafuatilia, hujashika kaunti yote nzima, imeshika tu upande wa ranch kidogo, upande huu wa Kasigau. Ndio tunajaribu kuona itakuwaje upande huu mwingine pahali kuna ranch na conservancies, kizunguka upande kama ule wa Tsavo West zaidi zaidi, upande ule wa Kishushe, kwamba hizo pia ziingie na ziweze kufaidika kutoka kwa hii hela, na mikakati iko, na pia kujaribu kuangalia viwanja au misitu ya kaunti ingie pia kwa huo mfumo wa kupata hiyo hela ambayo inaweza tusaidia pia kukumbana na hiyo changamoto. Ukiangalia kazi ambazo zimefanyika upande ule mradi ambao uko, mashule yametengenezwa, miradi ya maji imefanywa, basari zimetolewa, na wakaaji wamefaidika. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linasaidia, na kila wakati nasema muhifadhi wa mazingira si ati tulikuja kuhifadhi kwa sababu ya mambo ya carbon, hiyo carbon credits, lakini upande huu muhifadhi alikuwa huyu huyu Mtaita na Mtaveta. Mababu zetu ndo walitenga hayo maeneo na kuyalinda.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hii wanahitaji kufaidi, na kwa sababu tumehifadhi ni manufaa ambayo yanahitajika kupatikana kwa wananchi.
Naam, kaka, ikiwa kama kauli yako ya mwisho tukizungumzia swala hilo la hewa kaa na fedha zake zile, tumeona kwamba serikali imeweka pakubwa msingi katika Mkenya afaidike katika uhifadhi wa mazingira. Unadhani inaenda kutusaidia kwa kiwango gani na zile fedha zitakuwa na faida gani kwa mkazi wa Kajiado na Mkenya kwa jumla?
Carbon credits ni pesa ambayo inasaidia jamii kwa kiwango kikubwa, na saizi tunapozungumza kuna baadhi ya wale zile jamii ambazo zimeweza kunufaika. Lakini lile challenge ambalo lile ama lile changamoto tuko nayo kubwa kabisa katika ile pesa ya carbon credits ni kwamba ukiangalia zile kampuni ambazo zinaweza kuangazia mambo ya carbon credits, tuko na kwa mfano, tukichukua kwa mfano kama Vera, ukiangalia ile kiwango asilimia kubwa ambayo zile kaunti ambayo ameweza kuangazia ile pesa ya hiyo carbon credits ni kwamba ile compensation rate imekuwa chini kidogo. Unakuta kwamba zile kampuni ambazo hao ndo wanaangazia ama hao ndo wana sensitize communities kwa kuhakikisha kwamba wanafanya hiyo compensation, imekuwa kwa muda sasa kumekuwa na mvutano. Mfano mzuri ni kwa mfano kama kaunti ya Narok kwa mfano, tumekuwa na mvutano wa zile kampuni ambazo zinakuja pale wanachukua kiwango kikubwa kulingana na zile jamii ambazo kuliko hifadhi jamii ambazo zile zinaweza kubenefit kutokana na carbon credits.
Naam. Asante sana. Huyu ni Isaiah Kaka ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanatetea masuala ya mazingira. Vile vile tumekuwa naye waziri wa mazingira kutoka kaunti ya Taita Taveta, Granton Mwandaviro. Niwape shukrani sana kwa kutenga wasaa wao kuja kuzungumzia umuhimu wa kuweza kuhifadhi mazingira. Jukumu ni langu mimi na wewe mtazamaji kuhakikisha kwamba tunahifadhi mazingira yetu, kwa sababu ni kesho yetu na kesho ya watoto wetu na wajukuu wetu ambao tunahitaji kuilinda, yaani vizazi na vizazi vinatuangalia sisi. Kwa hivyo ni jukumu lako kupanda miti kama vile serikali inasema, kwa sababu si serikali peke yake inaweza kufikia miti bilioni 15 katika miaka 10. Lazima kila Mkenya asimame na ajitume, ahakikishe anapanda miti. Kufikia hapo sina la ziada, ila kusema asante sana kwa kutenga wasaa kutazama jukwaa la KTN Jumatano hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri, masal kheri.